Kwa sababu the more unavyojaza neno ndivyo unavyotumia muda mdogo kuongea, matokeo yanakuwa ni makubwa. Mtu asiye na neno anaweza kaomba hapa mpaka masaa 24, matokeo ni kidogo, lakini mtu aliyejaa neno anaweza asiombe masaa mengi, akaomba hata dakika 5 tu, akasema: "Baba, katika jina la Yesu, ili eneo sihitaji usumbufu wote wa ufalme wa giza." Na by the way, mtu aliyejaa neno anaongea kimamlaka, haongei kwa kuombaomba. Unajua kuombaomba, kwa sababu kuna kuongea kimamlaka na kuongea kama kwa maana ya kuomba, na ndio maana kwa ufalme wa giza hatuombi, tunatamka. Kwa Mungu hatutamki, tunaomba, kwa sababu kwa ufalme wa giza kuna dai authority, mamlaka. Kwa Mungu hauhitaji mamlaka, kwa sababu yeye ndiko juu ya mamlaka yote. Unahitaji kushuka chini na kuongea, na yote haya neno litakushape, litakusaidia kufanya yote haya. Yaani hili neno likijaa ndani yako, usitangetange, kutulia humu ndani, jaa humu neno. Ukijaa hili neno utafanya maajabu ndani ya humu kanisa, na ndio maana hautapata kanisa ambalo lenyewe tu kama kanisa lina neno, linahitaji mtu binafsi. Hata ukienda huko ukichungulia, wana matatizo ya kwao, kwa hamnaga kanisa kibinadamu ambalo liko salama, hali ni mbaya. Kwa hiyo ili tu usipoteze muda kutangatanga, tulia mahali pamoja, si ndio? Tulia mahali pamoja, jaza neno. Ukijaza neno utaona matokeo makubwa ajabu sana. Tuko pamoja? Na kama unamtafuta mtumishi akuombee, usimtafute mtumishi. Sasa hii naongea katika level ya maturity, kwa maana nataka ukomae. Yaani kuanzia leo badilisha sheria ya kuomba kwako. Usimtafute mtumishi kwa ajili ya kutafuta tu kutatua shida yako. Mara kumi mtafute mtumishi akuombee upako wa kusoma Biblia, akuombee neema ya kusoma Biblia, akuombee uhamisho wa kusoma Biblia, kwa sababu ukipata neno umepata kila kitu. Maana yake ni usitafute kinachozaliwa, tafuta kinachozaa. Ukipata kinachozaa unapata kinachozaliwa pia. Hivi unaelewa kitu? Haleluya, haleluya. Usitafute kinachozaliwa, usitafute matokeo, tafuta kinachotengeneza matokeo ambayo ndio neno la Mungu. Ukipata kinachotengeneza matokeo umepata na matokeo pia. Ufalme wa giza wanajua, na kama wako hapa mapepo, si unajuaga kwenye msafara wa mamba, si ndio? Kenge hawakosegi, si ndio? Kama wako hapa wanajua, wanajua. Ukipata muda, hata kama unawajua mtaani, kawaulize mtu aliyejaa neno ni mtu wa aina gani, watakueleza kitu. It is too dangerous, ni mtu hatari. Kwanza harogeki, harogeki. Fanya ufanyavyo uharibifu, huwezi kufanya jambo kufanikiwa kwake. Tamka maneno ya laana, unapoteza muda tu kwake, kwa sababu huwezi kumlaani, kwa sababu laana sio hatima yake ya mwisho. Kinachoamua hatima ni neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe aliye halisi ndani yake. Na ndio maana ukijaa neno hauwezi kusumbua kutafuta sijui kuaguliwa, sijui kutabiriwa. Neno la Mungu lenyewe ni zaidi ya unabii.